Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakwambia akijenga bandari pale, uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti.
Serikali imefungua mazungumzo na wawekezaji wa ujenzi wa mradi wa bandari ya kisasa ya Bagamoyo mkoani Pwani, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kupitia nyaraka za awali za mazungumzo na kubaini hakukuwa na mkataba wowote ulioingiwa baina ya serikali na wawekezaji wala masharti ya kutojengwa kwa bandari nyingine hapa nchini.
La kwanza ambayo ni muhimu sana, naomba niliseme, hakukuwa na mkataba wowote ambao ulisainiwa awali. Hakukuwa na mkataba. Hii nimeiona kwenye vyombo vingi, nasema mkataba wa awali, hakuna mkataba wowote ambao ulisainiwa. Hakukuwa na mkataba kabisa.
Tuna promote ile bandari ya Tanga. Leo mtu aje akwambie hii usiendeleze kwa sababu tunakuendelezea Bagamoyo. Tunataka tufungue bandari ya Mtwara, tumefanya investment ya bilioni 337 na tupate uchumi. Mtu anakuambia msiendeleze. Bandari ya Lindi tusiendeleze. Bandari ya Kilwa ambao ni the oldest port katika Afrika.
Kao, hakuna kabisa mkataba wote ambao tulisaini.
Kuhusu kuendelezwa kwa bandari nyingine baada ya kukamilika kwa mradi huo wa bandari ya Bagamoyo ambayo itatumia eneo la hekta 3,000 kati ya hekta 9,000 ambazo zimetengwa katika eneo lote la uwekezaji wa mradi huo, Waziri Mwambe akasema
hata kuna eneo moja ambalo niliweke vizuri sana. Ilizungumzwa kwamba wale wa China wanataka kusiendelezwe bandari yoyote kutoka Mtwara mpaka Tanga. Sio kweli. Sio kweli. Sio hayo maneno yalitokea wapi? Sio kweli. Hata kwenye nyaraka zilizokuwepo.
Masharti mengi ya ajabu. Najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania